Mama Muya. Mama Muya. Nitie gazeti langu pale ndani mezani. Mama Muya. Jikoni kwa sikia vitu vinaungua. Mama Muya. Usikii ndani mtoto analia?
Basi basi. Oh, wow, basi. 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 Basi basi basi. Oh. Basi. Ah. Basi basi nyamaza. Basi. Basi. Basi basi.
Mama Muya. Nikie maji ya kuoga.
Basi basi. Bamwe. Mshike mtoto mara moja basi nikachota hayo maji.
Mtoto mpeleke ndani kule, mimi nasoma gazeti hapa.
Basi. Basi basi basi. Basi. Oh.
Mama Muya, nimetaka maji ya kuoga lakini.
Nimekwambia nitakuchotea maji bado sijachota.
Tokea asubuhi umeamka mpaka sasa nahitaji maji ndio unasema bado hujachota. Sasa natoka naenda kwa Bwana Sam. Nikirudi nikute tayari maji ushaweka hapa.
Oho, Bwana Sam.
Aha, mzee Kiuya. Mke wangu.
Abe.
Wacha nikamsikize kwanza mzee Kiuya, alafu nitarejea.
Sawa mme wangu.
Ndio Bwana Sam. Hivi kweli kabisa wewe mbona sikuelewi kazi zile unazopita kuzifanya pale? Mwanamume mwenzangu vipi wewe?
Mzee Kiuya, nashangaa mimi kunikuta nafagia?
Eh. Ndio. Kwa sababu katika hali ya kawaida mimi sikutegemea kama nitakukuta upo vile.
Hapana.
Wewe bwana, hivi hata wanaume wenzako wakikuta kweli kujua wewe utajielezea nini wewe kwa wanaume wenzako wewe? Sasa aibu ile unatuaibisha bwana.
Mzee Kiuya, swala la kufagia, kupika, huo ni kazi nyingine tu kama kazi nyingine.
Eh. Eh. Lakini Bwana Samu hapana. Sijategemea. Unajua mimi mpaka tano nimeona aibu kukaa pale unajua wewe. Sasa nakaa pale na sijui nafanya kitu gani. Maana mama yuko pale yuko busy, nimekuja kufuata wewe mkubwa mwenzangu tupate kufanya mazungumzo, tena na wewe uko busy na zile shughuli. Nafanya nini? Ndio maana mama nikutoe pembeni.
Mzee Kiuya, yaani unanifurahisha sana.
Eh. Kwa nini nakufurahisha bwana?
Kunikuta mimi nafagia?
Ndio.
Wakati mwingine mimi nakaa naweza nikaa hata nakuna hata nazi.
Unakunaje nazi wewe mwanamume?
Ah.
Yeye mkeo anafanya kazi gani? Acha amalize kufua, aoshe vyombo, akune nazi akupikie mtoto wa kiume ukae ule chakula kizuri alichopikia mkeo. Wewe tena umekaa pale unashika fagio, unashika fagio. Kweli bwana Sam, bwana Sam bwana, hapana. Mimi bwana sijalizika na ile hali. Hebu badilika bwana kwanza. Watu wenzio kule kijiweni hata wakisikia hizo habari kule wakubwa wenzetu wanatushangaa sana. Mimi ndo mtu wangu wa karibu. Hata kama ndo nikushauri wewe, sasa zile shughuli unazofanya pale sio za kwako wewe, ni za mkeo. Lakini bwana Sam bwana unaniaibisha, unatuaibisha na mwenzio. Kweli inakuwaje unafanya shughuli za nyumbani za kina mama?
Hapana mzee Kiuya. Mbona shughuli zile ni shughuli za kawaida tu. Yaani unapokuwa unasema wale na kina mama wana shughuli zao unakuwa unakosea. Hali ya sasa hivi ni hali ya kusaidiana tu ndugu yangu.
Lakini bwana Sam, kumbuka wale sisi tumewalipia mahali. Na kama tumewalipia mahali wamekubaliana na hiyo hali yote, ndio maana wamekubali kutuwaoe wako hapo.
Ukizungumza kwenye swala la kuwekeana mahali pia utakuwa unakosea. Maana hata ukiangalia dini, kabila, hata sheria nchi pia mambo yanakataza.
Ndio.
Sasa ukisema kwamba mahali inamaanisha kwamba aje kwako awe mtumwa? Haiwezekani. Inabidi mnakaa, mnasaidiana kazi, mnapanga hata pia maisha mengine na kwendaje. Lakini ukiweka kati hali ya ubaguzi inakuwa sio nzuri.
Ila hapana bwana Sam, hapa nikichunguza vizuri hapa. Hapa ndani kuna kitu kimefanyika hapa. Sio bure bwana Sam bwana.
Mzee Kiuya, hakuna jambo lolote ambalo liko hapo ndani zaidi ya upendo tu.
Kweli.
Kweli wewe na mke wako mnaishi vipi? Inabidi tubadilike sasa. Yaani wakati huu unabidi ufunguke, ujue nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini tukiishi katika kona kona sio nzuri. Si unanielewa mzee Kiuya?
Lakini ni kweli. Sawa, tuachane na hayo. Vipi leo kijiweni, naenda uende?
Kijiweni nafikiri nitakapomaliza shughuli zangu kule nitakuja.
Ndio.
Ila kama nitachelewa siwezi nikafika kule.
Ndio. Basi sawa, nikuache, kila la heri bana.
Haya.
Mimi wacha niende zangu bana.
Mimi nikutakie safari njema huko.
Haya bana Sam bana, baadaye bana.
Haya bwana. Haya kwema.
Haya, utanikuta. Lakini kweli yale maneno aliyoniambia mwanamume mwenzangu yameniingia akilini. Mwanamke inafaa umsaidie kazi za nyumbani zote. Inabidi huu mfumo dume niachane nao, nibadilike, niwe kama wanaume wenzangu wengine wanasaidia wake zao nyumbani. Wacha nimwahi mke wangu nyumbani nikamsaidie kazi zake. Mke wangu, unaenda wapi mke wangu?
Naenda kuchotea maji.
Hapana, usijali mke wangu, nitakusaidia mimi kuchota maji. Hii ni haki yangu kusaidia kazi zote. Vipi, nguo umeshafua?
Bado.
Basi usijali, wewe endelea na shughuli nyingine, nguo nitafua mimi. Sawa mke wangu.
Sawa. Mume wangu,
Na mke wangu.
kwani imekuwaje leo?
Hapana, ni maisha tu ya kawaida. Kumbe ni haki yangu kazi zote kusaidia mama watoto. Usijali juu ya hilo, kazi zote ni za kwetu.